Shekhe, mbona kama umeacha? Kama mjukuu wangu Mohamed Isa yuko hapa, namuomba Mohamed Isa. Mohamed Isa kama yupo basi aje, kila alichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Ni mzuri. Tunaomba tuache watu na vyama vyao na madhehebu yao. Hili la kilimo linaingia kwa kila binadamu. Hebu ongea na binadamu, usiongee na Waislamu pekee. Ongea na binadamu wenye akili, ongea na binadamu wenye vyeo. Siku moja nimefika Busi kule katika lugha
Nabiyuna wa habibuna Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, kwa ihtiramu kubwa kwa mashekhe zangu, ndugu zangu katika imani, nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala bi ni'mati al-Islam, wa kafa bil-Islami ni'ma, kwa neema ya Uislamu, na inatosha Uislamu kuwa ni neema. Na ninyi mashahidi wa hili kwa hadhara hii toka mlipofika. Uislamu ni neema. Na Mwenyezi Mungu kasema hivi, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Allah akazungumza vitu vitatu. Amekamilisha kwa ajili yetu dini yetu, na ametimiza neema yake juu letu. Neema gani? Alislam, neema ya Uislamu. Na ameridhia Uislamu kuwa ndio njia yetu ya maisha. Tuseme alhamdulillah. Alichokuwa nakizungumza shekhe wetu, mimi kwa nasaba ni babu yangu, najifakari naye, najua na yeye anajifakari na mimi, na udogo wangu na uchanga wangu. Ni jambo ambalo ndiyo sababu ya Waislamu, sio Uislamu, Waislamu kuwa katika hali ya unyonge na udhalili tulionao. Umma huu Allah subhanahu wa ta'ala ameutukuza mno, mpaka anaupa hadhi ya kuitwa khairu umma. Kwa hivyo sisi tukijikuta ni wanyonge na wadhalili, wako wanaonasibisha unyonge na udhalili wetu na kuwa kwetu nyuma kimaendeleo, sababu ni Uislamu. Hawa ni mustashirikuna, almustashirikuna orientalists. Orientalist ni watu gani? Hawa ni watu wanaojiita wasomi ambao kazi yao ni kutumia elimu waliopewa na Allah kuupiga vita Uislamu, kuupaka matope Uislamu, kuchafua Uislamu. Hii ndio kazi yao na ndio fani yao, na wanalipwa kwa mabilioni. Tangu aje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ndio kazi yao. Kwa hivyo wakituona sisi kwa uzembe wetu wenyewe tuko nyuma kimaendeleo, tuko nyuma kielimu, tuko nyuma kwa kila kitu, hawawezi kueleza sababu za kwa nini tuko hivyo, mbali ya kusema kwamba ni kwa ajili ya Uislamu, ni Uislamu wenu huo. Wameuimba wimbo huu kwa karne na karne, mpaka na sisi tunajiamini, tunaamini hayo kwamba ni kwa sababu ya Uislamu tuko hivi, niko hivi kwa sababu ya Uislamu.
Na wengine leo mpaka wanaunyanyapaa Uislamu, wanaona Uislamu ndio sababu ya wao kuonekana hawana maana katika jamii. Wako waliobadili majina yao, wako wanaokataa hata kuonekana kwamba wao ni Waislamu, hususan wanapokuwa katika nafasi za kidunia, nafasi ya mali, nafasi ya kingine chochote, kwa sababu kwao kujitambulisha wewe ni Muislamu ni sawa sawa na kusema kwamba mimi ndio wa wale walioko nyuma. Lakini sikiliza maneno aliyozungumza mwanamfalme wa Uingereza anaitwa Prince Charles, yuko mpaka leo. Prince Charles anasema, we have always undermined 800 years of Muslim civilization in Spain. Sisi watu wa magharibi tumekuwa daima tunafifisha miaka 800 ya ustaarabu wa Waislamu walipokuwa wanatawala Spain. Spain ndio Andalusia leo. Takuja kwenye mada alikuwa anazungumza babu yangu, naweka msingi tu. Sisi wengine ni walimu. Kazi ya mwalimu haanzi tu kufundisha lile somo lake, anaandaa wanafunzi kisaikolojia mpaka wafike mahala akiwaingizia hicho kitu kinaingia kwa rahisi kabisa. Anasema, were it not for the Muslim science, Muslim mathematics, Muslim geography, Muslim law, Muslim commerce, Muslim international relations, Europe would have remained in the dark ages for more hundred years. Kama si kwa sayansi ya Waislamu, leo mtu wanaosoma mashuleni, wanafunzi wetu hawajui mtu aliyevumbua mzunguko wa damu kwenye mwili wa mwanadamu ni Muislamu, hawajui. Anaitwa Ibn Nafis. Ibn man? Ibn Nafis. Na wanaojua Kiarabu wanajua An-Nafis. Maana An-Nafis, Ibn Nafis ndiye aliyevumbua kwamba kuna kwenye moyo kuna mzunguko kwenye moyo ambao unaitwa pulmonary circulation. Mzunguko wa damu kwenye moyo ndio unaosababisha damu iende kwenye mwili. Alikuwa Muislamu Ibn Nafis. Nenda kwa Ibn Sina, mtaalamu wa mambo ya misitu, miti, mimea. Alikuwa wenyewe wanamuita Ibn Sina Avicenna. Ili usijue yeye ni nani, ingie kwenye Google andika Avicenna, watakuletea hilo jina Avicenna. Lakini Ibn Sina, bingwa wa mambo ya utabibu na jiografia na vitu gani. Mimi nijifahari sana nilipokuwa nasoma diploma yangu ya misitu. Siona hii na babu yangu naye amekuwa na interest hiyo hiyo ya kulima na kufuga na kufanya nini. Mashaallah, iko kwenye nini? Kwenye khalaya, iko kwenye genes, iko kwenye chromosome, iko kwenye DNA yetu sisi wa ukoo huu. Mimi kwenye elimu yangu diploma ya misitu nasoma, nilipoambiwa na mwalimu kuna mti mmoja wanaotoka pwani ya bahari, kuna miti inaitwa mikoko. Mikoko kwa Kiingereza inaitwa mangrove. Sasa ile mangrove kuna mkoko mmoja umepewa jina kwa heshima Ibn Sina, unaitwa Avicennia marina. Allahu akbar, Allahu akbar. Avicennia marina. Avicennia ndio huyo Avicenna, ndio Ibn Sina. Sasa kwa kukata mazungumzo, Prince Charles anasema kama sio sayansi ya Waislamu, hesabu ya Waislamu, jiografia ya Waislamu, sheria ya Waislamu, masala na kwa ufupi tu nikwambie, the French law is based on Malik, madhhabu Imamu Maliki. Sheria wanayotumia Wafaransa leo msingi wake ni sheria kutoka kwa madhhabu Imamu Malik Ibn Anas Ibn Malik, Imam Darul Hijra. Wamechukua mengi kwenye Muwatta ya Imamu nani? Malik.
British law, sheria ya Uingereza wamechukua kutoka kwa Alimamu Muhammad ibn Idris Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhima. British law hiyo ambayo ndio inatumika na kwenye mahakama zetu. Unaona? Sheria ya ushahidi, sheria ya mashtaka, namna gani dawa inapelekwa, namna gani kadhi ya hukumu. Hawakuwa wanajua chochote, waliiga kwetu. Mwanamfalme wa Uingereza anakiri, anasema kama sio kwa sheria ya watu hawa na elimu zao hawa, Ulaya ingeendelea kuwa kwenye zama za giza kwa miaka 100 kadhaa. Yaani Waislamu vijana wana msemo wao, ukimpiga chura teke umefanya nini? Muongezee mwendo. Waislamu ndio tuliompiga chura anaitwa Ulaya teke, akaenda mbele, lakini bahati mbaya sisi tukarudi nyuma. Kuna mwanachuoni mmoja ameandika kitabu Limadha taakhara almuslimuna wa taqaddama ghayruhum, kwa nini Waislamu wako nyuma leo, wasiokuwa Waislamu wako mbele, wameendelea leo. Tuna maana maendeleo ya kivitu, maendeleo ya kiroho hawatupati ila yaumil qiyama, liannana khairu ummatin ukhrijat linnas. Watu wanapozungumza wanazungumza jumla jamala kwamba Waislamu tuko nyuma. Tuko nyuma kwenye lipi? Tuko nyuma hata kwenye kumjua Mola wetu, tuko nyuma. Tuko nyuma hata kwenye kumwabudu Mola wetu. Sisi tuko mbele ya walimwengu kwenye masuala ya kiroho ya kiimani, lakini kwenye masuala ya kivitu tuko nyuma. Na hili Mtume alibashiri akawaambia maswahaba, ala tardhauna an takuna lahumud dunya wa lakumul akhirah, hamridhii nyinyi hawa wasio Waislamu wao wawe na kutamba duniani na ninyi mkatambe kesho ahera. Hamridhii nyinyi maswahaba wangu? Na Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tujibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Wala tujibuka ay amwaluhum wala auladuhum. Muhammad, usibabaishwe na nini? Na mali zao, usibabaishwe na watoto wao, kwamba wewe unaonekana huna mtoto. Wakati Mtume alikuwa hana hata mtoto mpaka wakamwita al-abtar. Ndio Allah anamwambia inna shaniaka huwa al-abtar. Al-abtar ni kwamba alipofariki mtoto wa Mtume Qasim, unaona, wakamwita Mtume al-abtar, yule aliyekatikiwa hatakuwa na kizazi. Allah anasema usibabaishwe na hayo mali na watoto wao. Allah anataka awaadhibu kwa hayo walionayo, mali na watoto wao awaadhibu hapa duniani. Leo kuna watu wanaadhibiwa kwa mali walizonazo, wanaadhibiwa kwa watoto. Watoto hawawaheshimu, hawasikilizi, mali walizonazo hata kuzienjoy hawawezi kuenjoy. Ni tajiri lakini anaambiwa ule ugali wa mtama, nyama usile, vitu vya mafuta usile, sukari usile. Wewe na mimi hakuna mahala tulikuandikiwa na daktari tusile vyovyote katika hivyo. Unakula kila kitu ila haramu ndio huli na huna matatizo. Allah anawaadhibu watu kwa mali zao leo hapa duniani na kwa watoto wao, na waje watoke roho zao huku wakiwa kwenye ukafiri. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu, nikupeni mfano mmoja. Allah anasema katika suratu Nahl, na jina yenyewe imepewa suratu An-Nahl. An-Nahl ni nyuki. Allah anasema nini? Wa auha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi minal jibali buyuta wa minash shajari wa mimma yarushun thumma kuli min kulli thamarat wasluki subula rabbuki dhulula nusqikum mimma fi butuniha sharaban mukhtalifun alwanuha fihi shifaa'un linnas. Allah anazungumza Suratu Nahl. Hii ndio kazi ambayo mimi nimesomea elimu ya misitu, na somo hilo tumeisoma darasani. Nikawa namwangalia mwalimu anapozungumzia nyuki, Mimi nikifunua kwenye Suratul Nahl namuona huyu hamna jipya analozungumza. Allah kishayaeleza haya vizuri kabisa. Kitu pekee ambacho mwanadamu atakula kwa Mwenyezi Mungu kumpa wahai kiumbe atengeneze ni asali, hakuna kingine. Wahai hupewa mitume, manabii, lakini Allah anasema wa auha rabbuka ila nahli, Allah ametoa wahai kwa nyuki. Subhanallah, kakiumbe kadogo. Wahai wake ni nini? Kula. Anitakdhi min aljibali buyutan, tengeneza nyumba zako kwenye mawe, wa mina shajari, kwenye miti, wa mimma yarishun, na hata kwenye nyumba wanazojenga binadamu. Unajenga nyumba yako, uishi na familia yako, nyuki wanakuja kujenga pale. Allah amewapa wahai wafanye namna hiyo. Kisha kazi yao nini? Kula katika kila ua. Tafsiri inasema min kulli thamarat. Mufassiruna wanasema thamarati huna, neno thamarati hapa, nyuki hali matunda. Na tunda ni mwisho wa ua. Nyuki wanakula maua, ndio thamarati. Kula katika kila ua. Halafu wasluki subula rabbiki dhulula, na upite katika njia za Mola wako kwa unyenyekevu, ewe nyuki. Pigia mstari pale, urudi kwenye elimu ya mambo ya apiary au ufugaji wa nyuki. Wataalamu watakwambia nyuki huwa anasafiri kwenye njia ambayo inaendana na kiwango cha sumaku ya ardhi, magnetic force of the earth. Nyuki, kila nyuki kuna kiwango cha sumaku aliyokariri, basi itakuwa ni huko kila siku. Na ukiangalia hata huku Irangi utaona nyuki kuna safari yao huwa ni kuna mahala siku ukiona wamebadilisha, hawa ni nyuki sio wa hapo, hawa ni nyuki wa eneo jingine ambao wamepangiwa njia yao kufuata mkondo wa sumaku ni mwingine. Hayo yote ndani ya Qur'ani, hayo yote Waislamu. Allah anasema tunakunywesheni kinywaji kinatoka kwenye matumbo yao. Matumbo ya nani? Ya nyuki. Kinywaji chenyewe Mungu hakukitaja, lakini tunakijua ni nini? Asali. Afu Mungu akakielezea kina nini mle mbele, fihi shifau linnas. Ndio mimi nawasikitikia sana watu ambao samahani kwa wanaouza sukari madukani, usije ukaniona ninawapiga vita biashara yao. Nawasikitikia sana ambao wanaona kitu cha fahari kwao ni sukari, wakati Allah ametupa sukari ya kwenye asali haina madhara, na amepigia mstari fihi shifau linnas. Maradhi yetu wengi ni kwa sababu sisi ni sukari, sukari, sukari. Allah ametuumbia mdudu, amempa wahai, ametupa kinywaji, anatuambia fihi shifau linnas. Tunaacha, tunafuata tulicholetewa na wazungu. Kweli sukari inatoka kwenye miwa, lakini do you know the process of decolorization of sugar? Unafahamu sukari kuondolewa rangi kinatiwa nini mle? Kemikali wenyewe waliovumbua hizi hawatumii sukari, wanajua nini madhara ya sukari. Mimi toka nisome hayo nishajiuzulu habari ya sukari. Ni nini waoke? Ni waje waoke. Uchai uki. Uji uki. Hata kwenye mkate uki. Mpaka mwili wangu umebadilika sasa najiona. Haya sasa. Haya utayasoma wapi haya? Kama huwezi kubadilika uwe ni mfugaji wa nyuki. Kwa hiyo leo Muislamu ukiamua kufungua apiary, si unajua kuna horticulture. Horticulture ni elimu ya kulima mboga mboga, ndio inaitwa horticulture ambayo babu yangu anaifanya. Sawa? Apiary ni ya kufuga nyuki, inaitwa apiculture. Elimu ya kufuga nyuki. Ukifungua elimu ya ufugaji nyuki leo, ndio watu watakwambia umeacha dawa. Umeamua kuweka mizinga ya kitaalamu hapa na ukafundishwa na wataalamu ili nyuki waje, maana Allah akasema wa mimma yarishun, Nyuki ajenge hata katika yale wanayotengeneza mwanadamu. Umetengeneza mizinga pale, umeiweka mizinga 50, 100 ili urine asali, umeacha dawa. Kama utasema hivyo na msiba mkubwa sana. Kama utasema hivyo una lako. Hutaki tu kuambia watu kwa nini unasema namna hiyo. Kazi zote hizi zinazofanywa leo, kilimo ni kazi ya Waislamu, biashara kazi ya Waislamu. Na mtume wetu alikuwa mfanyabiashara mkubwa kabisa. Alifanya biashara ya mudharaba. Mudharaba ni muamala wa Kiislamu. Kwenye vitabu vya fiqh, kitabu al-Buyu kinaelezewa mudharaba ni nini. Mmoja anakuwa rabbul mal, ndio mwenye mtaji. Mwingine anakuwa mudharib. Mudharib maana yake sasa mchacharikaji. Huyu ndio ambaye fanya. Mtume ndivyo alivyopewa na Bi Khadija mali aende kufanya biashara Sham. Mnasoma kwenye sira nyinyi. Mtume akaenda kufanya biashara na akasema katika kazi zenye baraka ni ya biashara. Na maswahaba wakadumu wakifanya biashara. Sayyiduna Uthman ibn Affan alikuwa mfanya biashara mkubwa. Kina Sayyiduna Talha wafanya biashara wakubwa na dawa wanafanya. Hiki ndio kimetuua tulipofika mahala kuona kwamba mwalimu au shehe au imamu yeye hastahiki kufanya kazi yoyote. Yeye ni kufundisha watoto, ni kuswalisha msikitini, basi. Hiki kimetuua, hiki kimetuangamiza mpaka inakuwa kwamba ili uonekane wewe mcha Mungu uwe ni mtu ambaye huna kazi zaidi ya msikitini tu. Hata nguo unazovaa wakati mwingine za hovyo hovyo tu nini, ndio mcha Mungu huyo. Hadhi arahbania, hii inaitwa rahbania. Huu ni utawa ambao hauko katika Uislamu. Na hal ummatu nashat, sisi ni umma wa nishati, nashati mbalimbali za kufanya kazi, za kuamirisha ardhi. Sisi ni makhalifa wa Allah, lazima tuamirishe ardhi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia ndio ujue kwamba mtu akikwambia unafanya kazi ya kilimo, fanya biashara, si umeacha dawa, rudi kwa Adam alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu anasema nini? Anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi wote ndio tunaambiwa hivyo. Allah, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Nakumbusha ewe Muhammad pindi hizo Allah alipoambia malaika, mimi nitaweka kwenye ardhi khalifa. Khalifa maana yake mtawala badala ya mwingine. Ndio maana Abubakar as-Siddiq aliposhika uongozi wa umma akaitwa khalifa rasuli, anayeshika mahala pa mwingine. Allah akatangaza kabisa, mimi na wewe tutakuwa makhalifa wake kwenye mgongo wa ardhi. Mwisho yote Mwenyezi Mungu anatueleza kule mbele, anatuambia wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradaha 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Malaika walimchallenge Mwenyezi Mungu, atajalu fiha wa yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu wa nuqaddisu bihamdika wa nuqaddisu lak. Utaweka kwenye mgongo wa ardhi kiumbe ambaye atafanya ufisadi, atamwaga damu, wakati sisi malaika tupo tunakutukuza na kukusabihi. Ya Allah, kwa nini usitupeleke? Kama vile wanamwambia Mwenyezi Mungu, kwa nini usitupeleke sisi, unaleta kiumbe ambaye ataleta ufisadi tu? Mwenyezi Mungu anamwambia inni a'lamu ma ta'lamun, mimi najua msichokijua nyinyi. Sasa kile alichokijua ni nini? Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Adam akafundishwa majina ya kila kitu. Al-asma, nyinyi mnajua lugha ya Kiarabu, majina ya kila kitu. Uhu uni muvare, sawa eh? Hauni che a uni mwanya, na hii che ni dhahabu, madini ya dhahabu eh? Na hii ni chuma, na hii ni ng'ombe, na hii ni mburi. Anaandaliwa kuwa khalifatullahi ala al-ardh. Hakukuwa na habari pale ya aqimu salata wa atu zakata au funga au hija au hii haramu hii halali. Ni majina tu. Adam kafundishwa majina ya vitu vyote.
Akatasarrafu na hivi vitu kama khalifa wa Allah. Sasa thumma aradhahum ala almalaika, Allah akavileta mbele ya malaika vile vitu, akamwambia ambiuni bi asma'i haulai in kuntum sadiqin, kama mnasema kweli niambieni majina ya vitu hivi. Kwamba nyinyi mnaniuliza kwa nini namuumba huyu, niambieni majina ya vitu hivi. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wakakiri wenyewe subhanak, kama vile hasha lillah, hapana yeye Mwenyezi Mungu umetakasika, hatuna elimu ile ile ambayo wewe umetufundisha. Wewe ndio mwenye elimu juu ya mambo yote na unajua kila kitu, una hikma. Mwenyezi Mungu sasa kuonyesha yeye ndio yeye, anawaambia Adam, qulna ya Adam anbihum bi asmaihim, tukamwambia Adam, waambie hawa wanaonihoji mimi kwa nini nakuumba wewe majina ya hivi vitu. Adam automatic, huu ni mwembe, ni mchungwa, ni ng'ombe, ni simba, ni kila kitu anataja, milima hii. Malaika wamebakia akili. Mwisho yote amri inatoka, msujudieni sasa huyu, msujudieni huyu. Fasajadu almalaikatu ajma'in, Allah anasema malaika wote wakamsujudia Adam. Na sijida hapa sio kama hii tunaifanya sisi, ilikuwa ni sajida tahiyya. Mufasiruna wanasema ni sajida ya kuonyesha tu utii, kama vile ambavyo unavyoweza ukambusu, ukainama ukambusu mkono mama yako au baba yako au mwalimu wako, sio kuporomoka mpaka kwa sujudu kule. Haikuwa hivyo. Tahiyya, heshima. Ila Iblis, ila huyo bwana huyo Iblis, yeye aba wastakbara, alifanya kiburi, akaleta kiburi, akakataa, akaleta kiburi, wakana min alkafirin. Illa iblisa fafasaka an amri rabbihi, Allah anasema isipokuwa Iblis akavunja amri ya Mwenyezi Mungu. Na kwa nini alivunja amri ya Mwenyezi Mungu? Kana min aljinni, alikuwa jini, sio malaika. Nukta yangu nataka kueleza hapa ndugu zangu, Adamu anafundishwa majina ya hivi vitu. Sisi kuvitumia kushughulika navyo sio kuacha dini ya Allah, bali ndio ukamilifu wa ukhalifa wetu. Kukwata isire ukarime ndio ukhalifa huo. Umseme kwa hili sasa. Hata kulima mboga pale mnamsema Sheikh Zungu, hata kulima ndizi. Ama wajadtum ma tughibunahu bihi, mmekosa la kumtia aibu, mnamsemea kwenye kulima nyanya. Ma hadhihi safaha, ni ujinga wa kiasi gani? Kwamba mmemtafuta kwa mengi na mmemkosa, sasa tumtie aibu kwamba huyu analima nyanya, analima kabeji, analima nini zile spinachi, analima mipapai, anafuga na samaki. Kwa hiyo mnadhani atughibuhu, mnadhani mnampa aibu. Hampi aibu bwana. Kwa namna hii mnamtukuza. Kumbe watu wanajua, huyu sio shehe wa kusubiri michango, kumbe huyu analima huyu. Allah, msemaji mmoja anasema idha arada Allahu nashra fadilatan tuyat ataha laha lisanan hasuda. Idha arada Allahu nashra fadilatin tuyat, Allah anapotaka kueneza jambo bora lililokuwa limefichikana, ataha laha lisanan hasuda, Allah huwa analisalitishia hilo jambo likawa na ulimi wa mtu hasidi kulisema. Hata watu walikuwa hawajui, sasa wanajua. Kumbe Sheikh Sungu anafuga samaki, kumbe Sheikh Sungu analima nyanya, kumbe Sheikh Sungu analima bamia na biringanya. Watu wanajua sasa.
Mswalie Mtume.
Ya jadi namu yuzayinuka, wanakupamba tu. Lakini ni mfano mzuri kwetu sisi wengine tunaomaliza kwenda huko kwenye jamii, kwamba tusiende tumuige mwalimu. Innal muhib liman yuhibbu muti'u. Innal muhib liman yuhibbu muti'u. Hakika mtu anayempenda mtu humtii. Mtiini, amekufundisheni kwa vitendo, mkafanye hivyo, kwa sababu huo ndio awwalu naqsin min almuallimina fil umma. Upungufu wa kwanza wa walimu katika umma ni kuwa kwao jobless, kuwa kwao hawana kazi ya kujipatia riziki.
Ndio wamegeuka, ndio hii ndio kunazungumza ya kuwa machinga wa elimu walizonazo. Matokeo yake wamejiangusha, tumejiangusha sisi walimu na tuna kwa ujumla. Wazee wangu, nimalizie kwa nukta hii. Nukta gani?